Mimi namuita dogo kwa sababu ni mdogo wangu. Wewe si ni mdogo wangu eh?
Yeah, kweli.
Yeah. Ngoja niambia hata shikamoo bwana.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa.
Au kwa sababu umeona nina kibaby face, umeona labda sistahili kupa shikamoo. Maana mimi nina baby face.
Kweli kweli.
Bwana, mpaka 10 kamili za jioni tunapewa power kubwa sana na TIGO, tuko na Tigo, and kikubwa unachotakiwa kufahamu right now ni kwamba tumerahisisha huduma zetu kwa kubonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Ukichagua namba 6 una uwezo kujihudumia na kuweza kurudisha muamala ambao ulikosea kuutuma. Umeona eh? Sasa unabonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, kisha unabonyeza namba 6 jihudumie, then unafuata maelekezo. Kwa nini umeandika sawa?
Sawa ni jina la nyimbo nzima.
Yaani why sawa? Kwa nini sio ndio, sio yule?
Kwa sababu ukiangalia na tulichokiimba kwamba nimelizika, bora iwe sawa tu.
Okay. Okay.
Yeah, nimelizika.
Unajua kuna zile stage tatu ambazo mtu akiwa amezifikia anakuwa katika hali mbaya zaidi, na stage ya tatu ni hii hapa bwana, sawa bwana.
Yeah. Yeah, hiyo kwamba umelizia vyote pote na pote.
Okay, sasa what is in sawa? Kwenye sawa ndani yake mpaka imekuwa sawa, imekuwaje?
Kwa sababu unakuta labda ndani ya chanzo kimetokea, yeye ndo mwenye kosa, umeenda umwambie basi yaishe, yaani wewe umekubali sasa kosa ndio la kwako wewe, bwana, nimekubali basi yaishe, bado haelewi, anaendeleza kile kile anachotaka yeye kiwepo, ndo kile kile anataka kiwepo.
Okay.
Dakika mwisho unakuja sasa, kosa unalichukua wewe, unaomba samani wewe, bado yeye anang'ang'ania kuwa yeye ndio yuko juu, kwamba yeye unazidi kwa anakosa, hataki hata kukusamehe, kukubali samani yako. Mwisho wa siku sasa unakubali, bora tu iwe sawa bwana.
Kwa hiyo unamzungumzia mtoto wa kike hapa, hakuna mwanamke ambaye yuko hivyo.
Ya mtoto wa kike.
Mbona tudanganya ndugu yangu?
Hamna wapo,
Au ndo usanii? Maana mimi ninachokifahamu mtoto wa kike akifanya makosa ni mwepesi sana kushuka, and ukimwona hajashuka kama ukijua kwamba lile kosa anahusika, and ikifikia hatua umemuomba msamaha anamaliza. Sasa huyu yule mzungumzia wewe wa design gani?
hamna, kwa sababu watu wanatofautiana, unajua.
Okay,
So wanawake wote wametimia, wanawake wengine wanapunguka, kila mtu ana pungufu lake, ndio maana ipo hivyo.
kuna tofauti kati ya boy na man. So unafahamu kwa nini Isma boy sio Isma man?
Yeah. Kwa sababu Isma Boy nimeweka hivyo ili iwe tofauti. Kwa sababu
Boy ni boy. Unajua boy ni mtu aina gani?
boy ni kama ni mvulana, ni mvulana, ni kijana mdogo.
Yeah. Sio kama ni kijana mdogo kuanzia miaka 15 kushuka chini ndo boy.
Yeah.
Alafu nikikuangalia wewe uko kwenye 20 kwenda mbele.
Yeah, mimi
Sasa why Isma boy?
kwa sababu tu jinsi nilivyo hivyo, ukiniangalia na 20 huwezi ukaamini.
Si kweli. Mbona mimi nimekuona nikajua kabisa una 20 something.
Sure. Ah, huenda kwa uelewa wako, lakini huwezi ukaamini kwamba 20 huko.
Okay. Kwa nini umeamua kuandika, yani kuimba mziki wa aina hii? Tumeona siku hizi watu wengi wanatoka huko eh? Yeah, yani kila mtu alikuwa anazungumzia mapenzi, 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 lakini tunaona wasanii wengi wa Morogoro, kuna mshikaji anaitwa Belly 255 anajaribu kuja na aina ya mziki ambao ni kijamii zaidi.
Yeah.
Tunaona wasanii wengi wengi, yani hata kama anazungumzia mapenzi haendi direct kwenye mapenzi, sijui ulinitenda, sio kaniumiza. Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hichi wewe?
Niliamua kufanya kitu kama hiko kwa sababu nilikuwa ni moja ya interview nilipokuwa nimeenda kufanya hiyo kazi.
Okay.
Kwa nikafanya ngoma tatu.
Okay.
Kila ngoma nikaimba kwa staili yake na hiyo pia nikaimba hivyo kwa staili yake.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unapenda nyimbo zenye hisia? Maana nimekusikia unataka nyimbo zenye hisia yani.
Kwa sababu yeah, kwa sababu
Una kwa Kiswahili wanaita ku praise ni una nini? Waga unaabudu.
yeah.
Eh?
Yeah. Yeah.
Ah, ndio maana unapenda nyimbo za hisia.
Yeah. Kwa sababu muziki wenyewe ni hisia.
Okay. Okay.
Huwezi ukaimba muziki bila ya hisia.
Okay.
Yeah.
Hebu nipe akapela hapo kidogo.
Akapela. Nilijua nimepata lulu yenye thamani dunia, sikujua nimependa sipendwi mwenzenu najutia. Moyo wangu mimi nilikupa wewe, unieke, unitunze, unilee, usinitese. Sa kwa nini unichoshe nizeeke? Yani mimi niteseke, nichoke.
Hujawahi kuambiwa unapita njia fulani za msanii fulani ambaye tayari amesha Ameshatoboa, ni hayuko huku, yeye tayari yuko pale juu.
Ya, nimeambiwa kwa wasanii wengi zaidi.
Okay.
Mara kwanza niliambiwa natembea kama Harmonize.
Really?
Yeah, yeah, sure.
No. Okay.
Mara kwanza, mara ya pili nikaja nikaambiwa natembea kama Vanny Boy, Rayvanny.
Oh yeah.
Mara ya tatu nikaja kuambiwa kwamba ni Lavalava. Vitu kama hivyo ya.
Anyway, mimi nisema thanks much kwa time, mzigo umefika and role model wako wewe ni nani kibongo bongo?
Yeah. Kibongo bongo. Role model wangu kibongo bongo ni huyo huyo Vanny Boy.
Ah, ndo maana mimi nimekusikia unapita kama Vanny Boy. Ndio maana nilivyoambiwa Harmonize I was like no, mbona Harmonize mbali sana. Ila Vanny Boy hapo kidogo sawa. Lava Lava, I don't think you don't do such songs by the way. Mimi nisema thanks much kwa time, au sio?
Sana.
Yeah, unatumia mitandao ya kijamii?
Yeah.
Yeah, watu wanakucheki vipi?
Kwa Facebook kama Isma Boy OG, kwa WhatsApp Isma Boy tu.
Ah, okay.
Yeah.
WhatsApp mpaka na number brother. Isma Boy yuko na Meda.
Yeah.
Mzigo unaitwa Sawa. Hadi 10 kamili za jioni.
Nipo tayari.
Sawa na yangu hali, ila chonde mama usiniponde.